Tuongoze mwanzo mpaka mwisho Bwana. Tunaomba Bwana unyenyekevu na utiifu mbele zako. Tupe hekima na busara kulisikiliza neno lako Bwana katika siku ya leo Bwana. Acha Bwana mapenzi yako yafanyike katika ibada ya siku ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Naweza mkakaa. Jioni ya siku ya leo tuende sote kwa maombi. Ee Mungu Baba Mtakatifu, tunaomba nguvu zako Bwana na ruhusa yako Bwana. Tunakemea na kuteketeza nguvu za giza mahali hapa. Tunavunja na kuondoa mipango mibaya ambayo shetani ameandaa kwa ajili yetu siku ya jioni ya siku ya leo Bwana. Acha Bwana wewe ndio utuongoze, wewe ndio imara Bwana. Acha Bwana utupe utulivu na hekima Bwana. Tunakemea njama ambazo shetani ambazo uko nazo juu yetu Bwana. Tupe hekima na busara na utiifu mbele zako Bwana. Tulishike neno lako, tushike yale ambayo Bwana umepanga kuzungumza nasi katika siku ya leo Bwana. Acha Bwana nguvu zako zifanye mahali hapa Bwana. Acha Bwana tuone Bwana wewe Bwana mwanzo mpaka mwisho katika jina la Yesu. Bwana tuongoze, utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Tulipewa karama kila mmoja na ya kwake, tuwe na shirikiano, upendo na pamoja. Tulipewa karama kila mmoja na ya kwake, tuwe na shirikiano, umoja na umoja. Aliye mchungaji aendelee kuchunga kondoo wa Bwana, aliye mwalimu aendelee kufundisha, aliye mwinjilisti aendelee kutoa injili, na wewe mwimbaji umsifu inavyostahili. Aliye mchungaji aendelee kuchunga kondoo wa Bwana, aliye mwalimu aendelee kufundisha, aliye mwinjilisti aendelee kutoa injili, na wewe mwimbaji umsifu inavyostahili. Imani yangu ni kwamba kila mtu akiwa nafasi yake hakutakuwa malumbano tena. Imani yangu ni kwamba kila mtu akiwa nafasi yake hakutakuwa malumbano tena. Tutafanya kwa upendo, tutafanya kwa umoja, hakutakuwa malumbano tena. Tutafanya kwa upendo, tutafanya kwa shirikiano, hakutakuwa malumbano tena. Ukosefu wa upendo,
Ukosefu wa upendo na utiifu vimetufanya tuishi kwenye upotovu, maisha ya giza. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja. Muone mwenzako kama ndugu yako, mpende, mjali, ili tuendelee na kazi ya Mungu, tuungane pamoja, tujenge mwili wa Kristo. Mpende, mjali, ili tuendelee na kazi ya Mungu, tuungane pamoja, tujenge mwili wa Kristo.
ukosefu wa upendo.
Ukosefu wa upendo na utiifu vimetufanya tuishi kwenye upotovu, maisha ya giza. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja. Muone mwenzako kama ndugu yako, mpende, mjali, ili tuendelee na kazi ya Mungu, tuungane pamoja, tujenge mwili wa Kristo. Mpende, mjali, ili tuendelee na kazi ya Mungu, tuungane pamoja, tujenge mwili wa Kristo. Nani aseme hapana? Mungu akipanga hakuna atakayepangua. Mungu akisema ndio, nani aseme hapana? Mungu akipanga hakuna atakayepangua.
Mungu akisema ndio,
Mungu akisema ndio, nani aseme hapana? Mungu akipanga hakuna atakayepangua. Mungu akisema ndio, nani aseme hapana? Mungu akipanga hakuna atakayepangua.
Mungu akisema ndio, hakuna wa kupangua.
Pardon, turudie tena. Wapi vigelegele? Kaingia moyoni mwangu, kaingia Yesu we, kaingia maishani mwangu, kabadilisha yote. Kaingia moyoni mwangu, kaingia Yesu we, kaingia maishani mwangu, kabadilisha. Yesu kaingia, Sawa, nisikie sasa vigelegele ya mwisho. Wapi vigelegele? Oh, Joshua alisema, tupigane vita. Alisema, tupigane vita. Oh, Joshua alisema, tupigane vita. Oh, Joshua alisema.
Nifike kwako salama. Na mwisho mwisho nipatie taji la uzima, Yesu Kristo. Sikia ule maombi Baba, sikia mateso yangu Baba.
Jina lako, maana uko yote katika yote, maana unastahili kimbilio, maana unastahili msaada wangu wa karibu, unastahili tumaini langu, unastahili kimbilio. Tunaliabudu jina lako na kuliinua, tunakutukuza na kusifu. Wazee 24 wanakuabudu, nasi tunakuabudu jioni ya leo tukisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tunatupa taji zetu kwako Bwana, maana wewe ndiye jana, leo hata milele.
Waendelea wewe watosha.
Wewe ni na utabaki kuwa Mungu, hakuna aliye kama na wewe.
Baba, Baba wa mbinguni, ninakuomba amsha mioyo iliyolala, amsha mioyo iliyovunjika, kuchoka na kukata tamaa. Amsha kanisa na siku za mwisho, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni msaada. Kuna wale ambayo umetoka nyumbani wakikutumikia, lakini walipofika hapa wengi wakachoka, wengi wakakata tamaa, wengi wakarudi wakavunjika mioyo. Bwana, amsha mioyo isiyorudi nyuma, amsha mioyo iliyokufa, amsha vipaji vilivyolala. Kuna wale walikuwa na vipaji ya maono, kuna wale walikuwa na vipaji vya ndoto, kuna wale walikuwa na vipaji vya kutabiri, kuna wale walikuwa na vipaji vya maandishi, kuna wale walikuwa na vipaji vya lakini hivyo
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Yesu, maana hakuna wa kufanana naye. Manabii na manabii walikuja, lakini hakuna nabii aliyefanana na Yesu. Mitume wamekuja, lakini hakuna mtume aliyefanana na Yesu. Maana ni mtume pekee aliyejitoa msalabani kwa ajili yako wewe na mimi ili tupate kukombolewa. Ni Yesu ametukusanya watu wa kila taifa, kila rangi, kila lugha na kila mila, ili jioni ya leo tuwe mahali hapa, na ndiye anayestahili sifa za Mungu wetu. Mungu atubariki na abudu ya jioni ya leo. Amen.
Kwa neema yako ambayo umeleta kwetu sisi ambao tulikuwa wafu kwa dhambi, lakini kwa ajili ya neema yako Yesu Kristo tunaitwa ni wana wako. Tunamweka mtumishi wako katika mikono yako Yesu, umjalie neema na baraka Yesu Kristo, ile neno ambalo anakuwa nalo Yesu mpake mafuta, na sote tunakuwa tayari ili kupokea na kusikia. Kwa jina la Yesu mtie nguvu, mweke kuwa hodari tangu sasa na milele, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu atukuzwe. Kabla ya kufanya huduma, kwanza ninatoa shukrani zangu kwa wachungaji ambao wamenialika niwe pamoja na wao katika mkutano huu wa vijana. Mungu awabariki sana wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tena ninashukuru Mungu kupata nafasi hii kwa sababu alijua na ndio maana aliandaa niwe pamoja na ninyi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani tayari waimbaji wamekwisha gusa somo ambalo tunaliandaa, na sisi tu tutakwenda tu kukaza ili tupate kulielewa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 15 hadi 16, na mwingine atafungua Biblia asome kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 9. Mimi nitasoma Petro. Nasoma wa kwanza, baadaye mwingine atasoma. Tunafungua Petro sura ya kwanza na mstari wa 15 tunaishia kwa mstari wa 16. Tunasoma: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Amen. Amen. Tunasema Zaburi ya 119 mstari wa 9.
Zaburi ya 119 mstari wa 9 inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kwa kufuata nini? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna neno tutakalolifundisha ni mwenendo wa kijana aliyeokoka. Mwenendo wa kijana aliyeokoka. Kwa kuona muda umesonga, sitasema mwandishi wala neno